Hivi kweli nyie mko watu watatu pamoja na huyu mgambo, yaani mama mmoja tu peke yake mmeshindwa kumleta hapa ofisini? Yaani mnaenda kudai marejesho kwa lele mama. Mnafikiri kwamba mimi hapa ofisini naweza nikawalipa vipi nyie mishahara yenu ikiwa mnaenda kudai kwa lele mama? Yaani hii ofisi naiendeshaje?
Mkurugenzi, yaani wewe upo sawa. Upo sawa kabisa. Ila tu kwa sababu pengine haujajua kitu gani kilitukuta sisi tulipokuwa location ama site. Umeona? Yule mama kuna jambo amelifanya ambalo halielezeki.
Yaani kiukweli mkurugenzi, lile swala halivumiliki hata kidogo. Yule mama alitaka kujinyonga mbele yetu.
Kujinyonga?
Ndio.
Yaani yule mama mkurugenzi, tumeshangaa tunamdai, akaingia ndani kwake ghafla, akatoka na kamba, akatupia kwenye mti, akajiwekea kwenye shingo, anataka afanyeje? Ajinyonge. Sasa na ukizingatia ule unene alionao ule, I say. Kwanza mimi nafikiri yani sijui kamba ingekatika angejipigizaje chini. Alafu tungegundua madam, tungeacha kuondoka tukakaa tukamshuhudia.
Sasa Matenga, na wewe ulitaka mtu tumuone anavyojinyonga ili tugundue nini sasa?
Yaani tugundue kwamba mtu mnene akijinyonga afu kamba ikakatika anajipigizaje chini? Umeona? Alafu kwamba toka nakuwa nasikia eti mtu yoyote akijinyonga huwa ni lazima ajinyee.
Anyway, hebu tusikilizane. Naona sasa ni sawa tu kwa sababu ni mtazamo. Cha kufanya, naomba tutafute njia rafiki nyingine ya kumdai mdai wetu, tusije tukapoteza fedha ya kampuni.
Sawa, sawa.
Umenielewa? Na mwisho wa siku mnapokwenda kule kwenye madai yenu kule site, hakikisheni mnadai kwa njia nzuri, lakini pia kwa vitisho, kwa sababu pasipokuwa na vitisho hatuwezi kupata hii fedha. Kwa hiyo sasa nawaachieni haya na mkumbuke kabisa kwamba hii ni ofisi ya Mtakuja. Kinachotakiwa kuja hapa ni fedha ama aje mtu.
Sawa. Alafu nyie eti mnacheka tu. Lakini kisayansi kabisa mtu yoyote akijinyonga lazima ajinyee, yani aache jimbi. Mimi nawaambieni hiyo kisayansi, kisayansi kabisa, mtu akijinyonga lazima ajinyee.
Hiyo sayansi yako iache nyumbani kwenu. Hem, sikilizeni niwaambie, hapa cha msingi ni kuingia barabarani kutafuta fedha. Mkurugenzi kasema na mimi nasisitiza, tafuteni fedha, fedha zote zipatikane zije ofisini. Tumeelewana? Sawa. Mnaweza mkaenda.
Karibu.
Asante.
Habari yako?
Habari yangu nzuri, nimewaletea pesa yenu.
Na leo umejitahidi.
Yaani nyie tukichelewa, oh mmechelewa, mnatutafuta mtaani.
Umefika kwa wakati.
Tukiwahi, oh mmewahi kwa wakati. Iwe nyie mwisho wake maneno, wewe mshike hela yako ya.
Hapana, unajua kuna muda mnatusumbuaga sana mpaka tunashindwa tuwabebeje.
Sisi tunapokuja kukopa, tunakopa sababu ya shida. Yaani tunapochukua pesa yenu, tunakuwa sawa sawa tuna mikopo hii.
Miwili.
Yaani ninatafuta hela nawaza rejesho lenu, nawaza na hela ya kula. Yaani ninajinyima kula ili waletee pesa yenu. Kuna aka kajamaa aka tumepishana nako mlangoni hapa katembea na yule sister yule mweupe mweupe yule.
Baba karibu.
Asante. Mna utaratibu gani wa mikopo hapa?
Mzee, utaratibu wetu sisi tuna mikopo ya aina mbili. Cha kwanza
Kwanza.
tuna mikopo ya wafanyakazi ambao sharti lake ni unaacha kadi ya benki ndio unachukua mkopo.
Sawa sawa.
Tuna mkopo wa wajasiriamali wakubwa na wadogo.
Sawa sawa.
Sasa sijajua ulikuwa unahitaji mkopo wa aina gani babangu?
Huu wa wajasiriamali huu.
Wajasiriamali. Na mkopo wetu marejesho yake ni yamegawanyika makundi matatu.
Tatu. Ehe. La kwanza.
Kuna rejesho la kila siku, kuna rejesho la wiki na kuna rejesho la mwezi. Nikupe mfano mzee wangu.
Naam.
Kwa mfano ukichukua 100,000,
Ndio.
kama bado unahitaji rejesho la siku, itatakiwa urejeshe 4,000 kwa kila siku, ambao kwa mwezi ni sawasawa na 120,000.
Ndio.
Riba yetu ni nzuri na ni nafuu pia mzee wangu. Ukihitaji urejeshe kwa wiki, kwa wiki ni shilingi 30,000 na kwa mwezi ni 120,000.
Sawa mama. Sasa basi niache nikajipange pange, nitakuja.
Haina shida baba yangu.
Asante mama, kwaheri.
Karibu sana.
Jamani, kausha damu, oya kausha damu, kina mama kausha damu, inafedhesha, kina baba kausha damu, inadhalilisha, kina dada kausha damu, inakosesha amani, kina kaka kausha damu, inaleta msongo wa mawazo. Ona uswahili ni hapa.
Ah, mume huyo jamani.
Miss
Ah! Oh, jamani wangu.
mke wangu.
Niambie baba.
Unajua nakupenda sana.
Nakupenda pia baba.
Wewe unipendi kama ninavyokupenda.
Nakupenda sana, zawadi yangu iko wapi?
Mimi si ndo zawadi.
Oko.
Ah, kumbe unipendi.
Nakupenda.
Kweli. Nakupenda pia mama wangu.
Karibu.
Kweli tena. Asante.
Karibu mume wangu.
Naona osha vyombo.
Naosha vyombo hapa.
Sawa, wewe endelea mama.
Kwa hiyo karibu ndani.
Nikusaidie.
Haka. Wewe nenda kazi yako naijua.
Kazi gani?
Wewe nenda baba.
Kazi gani?
Baba.
Ah? Njoo.
Wewe tangulia tu ndani nakuja. Yo.
Utanipa?
Taku.
Hivi wewe mwanamke, unachotaka unachotafutaga labda ni nini? Unataka roho yangu wewe mwanamke? Mbona kila kitu unajitahidi? Mbona kila kitu unafanya? Mbona kila kitu unajitahidi uishi vizuri? Sasa labda mimi nikwambie umekosa nini wewe?
Kuna nini mume wangu?
Sio unaona wangu, una nini? Usichokielewa wewe ni nini?
Alafu sikiza nikwambie kitu. Ukiwa umetoka kule umegombana na mawala zako msala usio unakuja kuniangushia mimi. Ongea ueleweke ni nini?
Siongelei tena hapa mawala. Ninachokiongelea hapa ni mali yangu. Nimeondoka hapa asubuhi. Nimeacha kila kitu changu ndani kiko fresh. Sasa hivi narudi TV yangu haipo. TV yangu iko wapi? Naomba TV yangu.
Nenda kwa Mtakuja Microfinance ndio amebeba. Unabwata bwata, endelea. Endelea kubwata. Bwata. Ungekuwa una hela huko usingekuwa unakuja unabwata bwata. TV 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 TV. Unakuja unaanza kunifokea fokea nini? Mwanaume mzima kwanza ninakustiri. Kula penye tunahangaika huko ndani, mikopo kila siku imejazana kila ni hapo unaanza kuniambia eti TV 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 kwa TV gani? TV yenyewe sijui 22, sijui 20 ngapi huko. Eh? Mbona yani mbona acha vyombo vyangu acha. Mwanaume mnafiki kama nini? Kule penye tunahangaika, tunahangaika, tunahangaika. Na wewe mnafiki tu hapo, na wewe unakuja unajoisha jiko tokea saa 2. Ulikuwa hapa wapi wewe? Eh? Tena na mtu koma sisi na mme wangu. Umenielewa? Nene niache. Niache. Unafiki tu majirani mmejaa. Na kwa taarifa yenu mimi na mume wangu tunapendana sana. Tunapendana mno.
Hivi Kunji, kwa akili zako timamu, ulikuwa unajua siku hizi na binadamu hatukutani?
Felista, nina wiki mbili tangu mimi nimefika hapa mjini, wiki mbili tu.
We usinivuruge. Kunji, usinivuruge. Stori zako hapa mjini nazisikia tu. Eh? Na nimesikia una ofisi. Shukuru Mungu sijaijua. Ningekuwa nashinda asubuhi, mchana mpaka jioni. Eh? Uliondoka ukaniacha nina mimba ina miezi sijui miwili. Leo mtoto hapa na miaka 12. Ulikuwa unajua anakula nini? Anavaa nini?
Nisikilize basi, acha kunijali.
Yaani hata ukitaka mji mzima wajue kama ulizaa na mimi na ukanitelekeza, leo watajua. Suzi, libaba lako ndio ila hapa. Unamwangalia nini? Ndio huyu hapo toka mimba ulivyotelekeza leo na miaka 12. Anakulaga bangi na kunywa gongo. Yaani sijui mababa mengine mpoje. Inaonekana unafurahi sana ambapo mtoto wako anakuwa analelewa na baba tofauti tofauti.
Tutafute basi hata mahala sehemu pa kuzungumzia.
Mahala gani? Mahala ni hapa hapa. Unanielewa?
Tafuta basi muda hata sehemu tukae basi tuongee, hata faraga basi.
Sikiza ukitaka mimi na wewe tuelewane, nipe haka kamoja.
Hizi ni feki tu, mimi nimevaa feki tu.
Hizi ni feki.
Si unaona kabisa ni feki.
Kama feki kweli.
Ni feki eh.
Sawa, una gari hii hapa naiona.
Hii gari sio ya kwangu, gari ya rafiki yangu hii.
We, ukitaka leo funza wangu wa kichwani acheze.
Felista, Felista.
Kunji, hivi unanijua unanisikia wewe?
Mama, yule naye kudai anakuja.
Eh?
Oya, tumekupa dakika 10 utupe pesa yetu. Dakika 10 zinakata bado umeukalisha hapo. Oya, nitakuchukua.
Unasemaje wewe?
Umesikia alafu unajifanya kiburi, sio? Kwa hiyo unanivimbia, sio? Oya afande, chukua mzigo aloweka dhamana huyu. Mimi sivimbiwi. Wananielewa. Wakati mnakuja kwenye kampuni kukopa, mnakuja mikono iko nyuma hivi. Alafu sasa hivi tunakudai unaanza kutuvimbia. We kimburu kenge kabisa wewe. Aya! Yaani kuda deki. Yaani hili godoro ndo la 200,000. Yaani umekopa 200,000 alafu unatupa godoro hili. Uliandikisha godoro la 6 kwa 5 nchi 10. Sasa hivi unatupa godoro kishiti hiki. Ndio cha 200,000 hiki. Oya, acha masiala. Tunataka hela.
Alafu bosi eti linacheka. Simeshachukua dhamana yenu. Niondoleeni kelele basi.
We kimbulu wa kike wewe. Nakwambia ni kimbulu wa kike. Leo tunazana wewe. Kudadeki. Si unijui?
Shida yenu si pesa.
Shida yetu pesa eh. Sasa sio pesa, tunataka hela.
Ngoja niingie ndani wachukulie pesa yenu.
Leta pesa eh. Tunataka kuletea dharau hapa. Kumbe hela unayo alafu unaifanya nini? Alafu mimi nakwambia afande, mimi hawa ni kuwakazia. Alafu mimi haniwezi. Huyu mimi namkungunta. Hayo kavimbiana na nini tu? Mapovu hayo.
Yaani ningempiga mabuti hapa.
Sasa, yaani huyu nikwambie, hapa na sindano lungu. Huyu kavimbiana upepo tu. Ukimtusa tu anasinyaa. Sikajaa maupepo tu yule.
Fanya haraka humo.
Umeenda benki. Oya, wai. Benki.
Jamani kausha damu, oya kausha damu, kina mama kausha damu, inafedhesha, kina baba kausha damu, inadhalilisha, kina dada kausha damu, inakosesha amani, kina kaka kausha damu, inaleta msongo wa mawazo. Ona uswahili ni hapa kaliki, kausha damu inaleta mikiki, watu wanafilisiwa wanabaki na dhiki, mume na mke naona washikiki. Nyumbani vita yani ni mikiki, ana hela yarejeshwa na mua kuchiti. Jamani kausha damu,